Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Naam, hapo jana tukawa tunasemezana kuhusiana na katika himizo hili tukawa tunasemezana kuhusiana na vile ambavyo vitu ambavyo vyaonekana kufa katika maisha yetu, vitu ambavyo tunaonekana kutokuwa na tumaini navyo, twaona kwamba we are at the dead end, tumefika mwisho kabisa. Mungu ana uwezo wa kuifufua. Twakumbuka huyu afisa ambaye alienda akamwambia Yesu kwamba mtoto wangu amekufa ndio, lakini ukimwekelea mkono mambo yatachange. Kwa hiyo basi naamini pia na wacha tumwamini Mungu tukiwa na matarajio kwamba despite whatever we are going through, kwamba Mungu naye akifanya tu jambo, yani yeye ndiye ana uwezo wote. Kuna yule ambaye aliulizwa kwenye Biblia, son of man, hizi mifupa zinaweza kuwa hai? Na akaangalia akasema, wewe wajua. You know, everything concerning our life iko katika mikono ya Mungu na tuiache pale. It is safe there. Iko safe ikiwa pale. Kwa hivyo acha tumtumainie, anatenda wema katika yote. Wacha tumwachie yeye, atatenda wema. Kwa hiyo basi tulipata kujifunza mengi, na leo kuna jambo fulani ambalo ningependa tuweze kuingia pale. Karibu tena zaidi, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Na kumekuwa na habari zikitembea mtandaoni na kadhalika, of course kuhusiana na masuala haya ya utoaji wa fungu la kumi, ambapo kuna baadhi tuargue kwamba fungu la kumi ni ya Old Testament na kadhalika, haifai. Niruhusu tu nikueleze kwa kiduchu, kwa yule ambaye labda ulikuwa unafika mahali unakuwa confused kidogo. Ni maandiko, mimi nataka kusoma maandiko na taweza ku reason kidogo kibibilia, na nikwambie kwamba alafu baadaye kuanzia kesho labda nitakuwa naanza kuongea kuhusu importance, baraka zinazokuja na utoaji wa fungu la kumi, ndio tupate kuelewa vizuri. Ni vema nimehisi tu it is time angalau niweze ku clear the air tupate kusonga mbele kwa pamoja vizuri, au sio? Kwa hiyo basi of course twakumbuka ile Malaki 3:10, watu walikuwa wanasema mbegu ile ya 3:10 ikatumiwa vibaya, lakini basi nataka nikueleze tu na hafaa utoe. Na juzi niliweza kujuza majuzi tu kwamba ni vizuri tunapotoa tutoe kwa kuelewa, kwa ufunuo. Yani unatoa kwa kuelewa kwamba natoa kwa sababu ya ABCD. Ukitoa tu, kuna mtu anatoa fungu la kumi na anapata faida zake, na kuna mtu anatoa na hapati faida zozote, anasema hii ni scam. Si mambo na scam, ni kule kuelewa. Kama vile tulijifunza na fanya tu recap kidogo nipate kunielewa. Kama vile tulijifunza kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12 aliguza pinde tu la vazi la Yesu na akapokea uponyaji. Lakini wale ambao walikuwa kwenye msongamano wakijiguza na Yesu, wengine wanamhaga. Hata Judas Iscariot alimhaga Yesu, lakini alipata baraka za Yesu? Hapana. In fact alitoka hapa akaenda kujiua. Kwa nini basi akaenda kujinyonga? Kwa nini basi ifanyike hivyo? Kwa sababu huyu mwanamke alifanya kwa kuelewa na alijiambia moyoni mwake na akaenda pale akiwa na matarajio. So people who have an expectant heart, people who are expectant of the Lord will get of the Lord. But those who are not expectant, God says that Mungu anasema kwa maandiko kwamba he fulfills the desires of our heart. Kwa hivyo angalau nimekuparika vizuri kwa yule ambaye amejiunga nasi for the first time, na hakikisha kwamba ili usibaki nyuma tena kivyovyote vile, naomba hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. Kwa hivyo hapa chini tu ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako. Alafu kuna alama ya kengele hapa kando. Click alama ya kengele inaitwa notification bell. Click hiyo notification bell na itakuwa vyema zaidi. Niweke comment yako pale na tuzidi pale kwa pamoja. Naam. Niruhusu basi tusome kitabu ambacho labda wakijua vizuri, kitabu cha Malaki au kipenda Malachi, sura yake wengine wanasema 3:10, ni sura yake ya 3. Niruhusu inaanzia mstari wa 6. Malachi chapter 3 from verse 6. Biblia inasema hivi: mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki. Anaanza kusema kwamba yeye ni Mungu ambaye habadiliki. Ni Mungu wa Old Testament na ni Mungu wa New Testament. Ni Mungu wa nyakati zile na ni Mungu wa nyakati hizi, na pia ni Mungu wa nyakati zijazo. Naam, natumai umeanza kushika uzito hapo. Kwa hivyo mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki. Lakini nyinyi wazao wa Yakobo hamjatoweka bado. Tangu wakati wa wazee wenu mmezihifadhi, mmezidharau kanuni zangu wala hamkuzifuata. Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nasema nirudieni mimi, nirudieni nami nitawageukieni. Lakini nyinyi mnauliza, tutakurudia namna gani? Nami naulizeni, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu?
La, lakini nyinyi mnanidanganya. Walakini nyinyi mwauliza, tunakudanganya kwa namna gani? Naam, mnanidanganya kuhusu zaka na dhabihu zenu. Na sikiza tu hapo. Anauliza, anasema kwanza, anaanza kusema kwamba mimi ni Mungu asiyebadilika. Alafu anasema pale mnanidanganya kwa zaka. Anasema pale kwa zaka. Nirudie, acha nirudie pale mstari huo. Anasema kwamba mnanidanganya kwa kuhusu zaka na dhabihu zenu. Mstari wa 9. Acha tuendelee mpaka mstari wa 10, taendeleza zaidi hapo kesho. Mstari wa 9. Nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka zote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu, nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Ukiendelea pale mbele kidogo, sema kwamba wadudu waharibifu nitawakemea, wasiyaharibu tena mazao yenu, mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema. Ndipo mataifa, acha niendelee tu pale, ndipo mataifa yote yatawaita nyinyi watu waliobarikiwa, maana nchi yenu itakuwa nchi ya furaha. Mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nimesema. Mwenyezi Mungu asema hivi, maneno yenu yamekuwa mzigo kwangu, hata hivyo mnasema, tumesema nini dhidi yako? Nyinyi mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Kuna faida gani kuyatii maagizo ya Mwenyezi Mungu wa majeshi, au kuwajaribu kumwonyesha kuwa tumekosa mbele yake kwa kutembea kama watu wanaoomboleza? Naam, nusu nifike tu pale. Mungu anafika mahali anaanza pale kusema kwamba tumefika mahala ambapo tumemdanganya, tumemwibia, tumefanya hayo yote ambayo amesema katika kifungu hiki. Na akasema tu kwa njia ipi? Maana tunapoanza pale mstari wa 6 ameanza kusema kwamba yeye ni Mungu asiyebadilika. Ni yeye yule. Kwa hivyo alivyokuwa ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa. He changes not. Na kwa sababu habadiliki kamwe, twafika mahali sisi tutaka kubadilika. Kuna mahala popote penye Mungu amefika akasema kwamba, wakati amesema kwamba tutoe, wengi twafika mahali ambapo dhana ambayo imekuwa ni kwamba oh, unajua kutoa zaka, kutoa tithe ni kwa Old Testament. Lakini Mungu amesema vipi? Amesema kwa Kiingereza inaongea kuhusu zaka. Of course zaka utaelewa ni fungu la 10 pamoja na matoleo. Yani inazungumzia kuhusu tithes and offering. Na swala ambalo najiuliza ni kwamba kuna mahala ambapo Mungu amefika mahali akachange akasema kwamba tusitoe zaka. Mbona twafika mahali twasema zile sheria, the 10 commandments, twazishika pale vizuri, twasema kwamba usizini, usiibe. Mbona hizo zilikuwa kwa Old Testament? Tukija kwa New Testament twasema kweli haifai uzini, Haifai ufike mahali usiibe. Ndio tukubaliana kwamba usiibe, lakini ikifika kwa mambo ya tithe twabadilika. Mbona twafika mahala ambapo, niruhusu nigusie tu, imesema in tithes and offering. Mbona tuna edit, tunatoa tithe alafu tunabaki na offering peke yake? Mbona offering si mbaya, lakini tithe inakuwa mbaya? Tithe inakuwa ni Old Testament kwa wale ambao wana argue. Kwa hivyo nikwambie kwamba ni uongo wa shetani. Tafadhali wewe ambaye umeshika na huo unatoa kwa uaminifu, usilegee kwa sababu umesikia. Maana wewe hujua ukweli na ukose kufanya ukweli, then hiyo ni dhambi. Kwa hiyo basi ni vyema ukapata kutambua kwamba nia ya shetani anajua faida ambazo zinaambatana na kutoa fungu la 10. Na ndiposa basi sijui ishai kufanyikia ukafika mahala ambapo wakati umepata kile ambacho income ambayo umepata, alafu imefika wakati ambapo kutoa 10% out of the 100% that you have, ndio baki na 90%. 10% seems to be so sweet and so huge than the 90% ambayo unabaki nayo. Sijaielewa kwa nini asilimia 10 inakuwa shetani anafanya unaona kama kwamba hii bila hii 10% hii maisha sitatoboa. Yaani unafikiria kwamba sitalipa rent bila 10%, sitaweza kupata fare kila mwezi bila 10%. Kwa hivyo 10% all of a sudden inakuwa so sweet and so difficult kupeana. Kwa hivyo basi na ujue hiyo ni kazi ya shetani. Shetani anapojua kwamba kuna kitu kizuri cha benefit, anajaribu kila awezalo kukuzuia. Alipojua kwamba kuna maisha ya umilele, basi anafanya kila awezalo ili basi wengi waende na yeye motoni.
Wengi waende naye motoni. Kwa hivyo kukuzuia kupata kile ambacho Mungu amekusudia. Nafanya tu utangulizi, mpendwa msikilizaji, tunapozidi pale kwa pamoja. Kwa hivyo tithe and offering zote ziko kwa pamoja, na mbona tuache moja tuendelee na nyingine? Zabaki hivyo. Na Mungu amesema yeye ni Mungu asiyebadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Jambo lingine ni kwamba tithe, ama fungu la kumi ilianza zaidi ya miaka 400, more than 400 years before the law was issued. Kabla hiyo sheria iwekwe, tithe ilikuwa imeanza, ukienda kwa theolojia, karibu 400 years kule nyuma. Kwa hivyo si sheria, useme kwamba you are not under the law, sio sheria. Na ningependa kuomba kwamba wewe ambao unatoa tithe usitoe, ndiposa juzi nilikufunza utoe kwa ufunuo fulani, utoe kwa kuelewa fulani, usitoe kama sheria. Ukitoa kama sheria, kuna uwezekano isikusaidie. Kuna uwezekano, nimesema tu kuna uwezekano isikusaidie. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba tusitoe kama mzigo, tusitoe kama sheria, bali tutoe na ufunuo kwa kuelewa, itakufaidi zaidi. Naam. Vile vile pia, of course, mtu wa kwanza kwa Biblia kutoa tithe, fungu la kumi alikuwa ni Abraham. Of course alitoa kwa Melkizedek. Nakumbuka kwenye Biblia utaenda pale uangalie historia, wanatheolojia wanatupa hayo. Na vile vile pia ukiangalia Yesu hakufika mahali akaabolish akasema kwamba tithe ni dhambi, hakusema. Kwa hivyo nataka tuzingatie tu hayo. Na vile vile pia we should practice both. Ukisoma kwenye Biblia vizuri unapata kutambua kwamba soma Mathayo 23:23. Nusu tu nisome pale. Mathayo 23:23, samahani pale. Matthew 23:23. Tunapoelekea pale kumalizia nitapata, hii ni utangulizi tu, tutakuwa napata kuendeleza zaidi hapo kesho na kuendelea zaidi alipata kujua pia faida zake. Matthew 23:23, Biblia inasema hivi, mstari wa 23. Ole wenu waalimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnatoza watu zaka hata juu ya majani yenye harufu nzuri, bizari na jira, na huku mnaacha mambo muhimu ya sheria kama vile haki, huruma na imani. Haya ndiyo hasa mliyopaswa kuyazingatia bila kusahau yale mengine. Kwa hivyo yasema kwamba Biblia inaongea kuhusu yale, of course yaongea kuhusu, unaona mambo mapya ambayo basi kuna watu ambao wana unafiki. Tunaangalia mambo mapya tunasahau yale ya zamani, na wengine ambao tunaangalia ya zamani tunasahau yale mapya. Biblia inaongea pale kuhusu mnapotoa zaka kwa vitu vyote. Kuna watu walitoa zaka, naangalia wale washosho wetu ambao walikuwa wanafika mahali akivuna pale shambani, anavuna mazao ya kwanza anapeleka kanisani. Anafika mahali akikuwa na kuku wake, kifaranga yule wa kwanza, ama yule ng'ombe ambaye anazaliwa wa kwanza, kama ni ng'ombe, ndama yule wa kwanza anapeleka kwa kazi ya Mungu. Walijua mambo ya first fruit, walijua mambo ya, walijua hayo mambo yote. Lakini Biblia inasema kwamba ukijua hayo na ukose huku mnaacha mambo muhimu ya sheria kama vile haki, huruma na imani. Si vyema. Kwa hivyo yafaa tuchukue haki, huruma na imani, tuongezee na zaka na matoleo mengine yale, basi tunakuwa tuko complete. Biblia inaongea kuhusu tufanye ya kale na ya sasa, tuunganishe yote. Siongee kuhusu mila na desturi, naongea kuhusiana na mambo ambayo yanaambatana na neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na hapa ni Mathayo, sio Old Testament, hii ni New Testament. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa unafika mahali unasema iko katika Agano la Kale, watu haifai. Ni vema upate kuzingatia hayo kwamba tufanye yote, tukiunganisha yote kwa pamoja kuna uzito na utamu fulani. Mungu akutende wema. Niruhusu tutakuwa napata kuendeleza zaidi hapo kesho tukijijuza hayo, mpendwa msikilizaji, nipate kujua pia faida zake ni zipi. Lakini katika yote nipate kujuza kwamba Mungu amesema yeye habadiliki. Wakati aliposema yale mwanzoni, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo bado ni yule yule. Mruhusu akuongoze na kila ambacho ule ukweli ambao unaujua ufanye. Usikose kutenda ukweli ambao unaujua ufanye. Kwa kuwa ambao ulikuwa umefika mahali umefifia, umesema hivi na hivi, ni wakati basi rudi pale. Kama ulikuwa hujatoa fungu la kumi kwa muda, labda ulikuwa umedanganyika, hujaelewa, na Yesu hajabadilika, amesema mimi ni Mungu sibadiliki. Ameanza pale kwa kusema mstari wa 6, habadiliki. Aliyesema, aliyefanya, aliyetenda, aliyeamuru, aliyekusudia kaandikwa, basi ni yeye yule, habadiliki kamwe. Kwa hivyo kama ulikuwa umefika mahali hujatoa fungu lako la kumi, fungu la kumi is 10% of your income. Siongee kuhusu fungu la 9, la 10. Ni vema uweze kutoa, uweze kutoa kwa uaminifu. Na Mungu, ni ombi langu kwamba akurehemu kwa kutokujua kwako na ukafanya yale ulifanya, akurehemu. Na kuanzia sasa, kwa sababu unajua ukweli, anza kutoa.
Unaweza kama una kanisa pale unaenda unatoa kwa mchungaji wako, na kama una pale unaenda basi unasikiliza tu hapa, ni msikilizaji wa kwangu, unaweza ukatoa hapa usapoti hii huduma kwa kutoa fungu lako la kumi kwa uaminifu, na itakuwa vema zaidi. Kumbuka nambari ambayo unaweza kutumia pale kama nambari ya M-Pesa kutoa fungu lako la kumi, tithe yako ni 0722 24 39 49. Unapokula fungu la kumi ni kama unampiga Mungu ngeta, unaiba, ni wizi wa kimabavu. Inasema kwamba si ile kupickpocket, hapana, ni wizi. Nitakuwa nakueleza zaidi hapo kesho apate kuelewa zaidi, lakini kumbuka basi huo ni wizi. Kwa hivyo usiendelee kuiba tena, usiendelee kupiga Mungu ngeta tena muibia. Simaanishi kwamba unaweza muibia, lakini natoa tu mfano nipate kuelewa the picture. Lakini kile ambacho nakwambia ni kwamba kuwa mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi. Tutagusia faida zake ndio pate kunielewa zaidi. Unaweza semezana nami ukihitaji maombi au na kadhalika, ama kutoa fungu lako la kumi ama kutoa sadaka zako kwa nambari 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Niruhusu tuendeleze, ni utangulizi tumefanya, tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe, kabla uweze, hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale na click notification bell iko hapo kando, na Mungu akutende wema. Subscribe eh? Na zaidi semezana nami 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Subscribe and bye bye. Kesho eh?